Anaitwa IreneUwoya, mamake na Krish. Piga kelele kwa ili wewe. Wanawake, studio, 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 tulia. Wanawake, ikifika wakati inabidi mkubaliane na nafsi. Ukimwona mwanamke mzuri kwa kuzidi, we shangilia tu, ndo majaliwa hayo. Hata ukiuchuna huwezi kuwa yeye, kila mtu na bahati yake. Ndio sini yupo, kila mtu na bahati yake. Studio, niletee Jimmy kujua mamake na Krish IreneUwoya. Studio. Uwoya. Siri moja, mwanamke ambaye anaishi maisha yake, mwanamke ambaye anaenjoy life yake. Ana machawa wengi lakini mtu ambaye akichokoza jambo lake anafanya kitu. Naomba kwa makofi mengi sana vigege tumpigie IreneUwoya siku leo. Kwa mtu ambaye umekuja ndani umeenjoy, umekula chakula, umepata vinywaji na vinywaji vinaendelea. Lakini pia kwa nafasi kubwa kwa sisi ambao wametupa nafasi ya kuja kujumuika au kujoin jioni ya leo ndani ya Hekima Garden, naomba makofi mengi sana, mengi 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 mengi. Nikisema I love you, mnasema I love you too. I love you. Kuna watu hapa na kisokolo kwinyo. Kuna watu na kisokolo kwinyo. Kuna watu ambao wengine hawezi kusema kitu. Wana vipenzi kama wanaruka maji ya Msimbazi kama Juma Lokole. Asante Irene, karibu sana. Nikupe kipaza sauti kwa ajili ya kitu ambacho unaweza kuzungumza nafasi kipekee ili niweze kukaribisha familia Uwoya kama familia Uwoya, ili tuanze nayo kwa mkono wa pongezi, shukrani. Lakini mama utakuwa kwanza, alafu familia pia mjiandae, itakuwa ya pili. Karibu sana Uwoya. Naamini leo ni siku yako. Uchungu wa Kristo unajua wewe, utamu wa Kristo unajua wewe, lakini pia mapenzi ya Kristo unajua wewe kuliko watu wengine. Sisi wengine, naomba niongee kitu kwa sababu mimi ni mwongeaji. Tuwekeni distance katika maisha ya mtu na mitandao. Kila mtu ana nafasi ya kumlea mtoto wake anavyotaka, na kila mtu ana nafasi ya kumlea vile mtu anavyohitaji yeye. Sisi wengine ambao tunaharibu muda wetu kwa kununua vitafunio vya 500 bila ununue vya buku shibe 500 weka bando alafu unamcomment mtu vibaya. Hebu jitathmini kidogo kwanza. Unamcomment vibaya anafanana na wewe. Maana kuna wengine mmeachiwa vibanda vya vile kama vile madarasa shule ya msingi mjengo wa helo. Hebu tafakari kwanza mjengo wako wa helo sasa na mwenzio. Irene kama Irene, karibu sana mama na mama. Karibu sana mwanamke ambaye unaeleweka mji, mwanamke ambaye uko na formula. Hebu Irene geuka basi kidogo, geuka kidogo basi. Jishebedue kidogo. Jishebedue Irene. Karibu sana Irene.
Asante. Sina maneno mengi, ila kiukweli siku ya leo nilikuwa naisubiri kwa hamu sana sana. Yaani nadhani ni moja kati ya siku zangu naipenda sana, yani sana, na nilikuwa namuomba sana Mungu hii siku ifike na hichi kilichotokea kitokee, kwa sababu kwa sisi wa Kristo ni kitu kikubwa sana. Tumekuwa tukiishi kwenye dunia ambayo ina mambo mengi sana, kwa hiyo kumkumbuka Mungu ni ngumu kiukweli, lakini inafikia hatua unamkumbuka Mungu na unamweka mtoto kwenye malezi hayo, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Yaani mpaka dakika hii siamini, siamini kabisa. Kwa hiyo kwa Krish, kitu ambacho naweza nikampa ni kuendelea kumlea kwenye malezi hayo, ya kiroho, kumsomesha vizuri kwenye shule ambayo anastahili kusoma na kuendelea kumlea mpaka pale Mungu atakaponichukua. Hiyo ndo zawadi pekee ambayo naweza nikampa Krish. Hakuna chochote naweza nikampa. Hakuna. Ni hicho tu, kwa sababu vingine vyote anavyo, lakini hicho pekee yake ndo naweza nikakifanya. Lakini na zawadi kwa mamangu. Yes, kwa sababu mamangu amekuwa ni mtu ambaye ananishauri sana. Ananishauri sana, lakini ni mtu ambaye amekuwa amenivumilia kwenye vitu vingi vingi sana. Yaani siwezi kuvizungumza, ni vingi. As you know, sisi wasanii tuna mambo mengi. Na unafikia point mzazi anaweza hata akajuta kwa nini alikuzaa. Lakini hajawahi kuchoka, hajawahi kusema kwamba wewe sio mwanangu. Amefight always na mpaka leo yuko hapa. Kiukweli sina cha kumlipa sana, sina cha kusema kwamba nina kikubwa sana, lakini nilikuwa tu nataka nimtunze hivyo tu. Yes. Kwa hiyo nilikuwa namuomba mama. Roy.
Okay, mama nakuomba mbele kwa heshima kubwa. Tafadhali studio, kipindi hiko burudani nzuri kwa ajili ya mama. Wote nakuomba mbele, wote nakuomba mbele. Wote nakuomba kwa niaba ya IreneUwoya, anasema kama uko karibu nakuomba hapa mbele wote, kama wote njoo hapa mbele kwa niaba ya Irene Wimbe live kwa niaba ya mama. Lakini kipindi hiko niwakumbushe tu kwamba tumekunywa, tumekula na MC Gara B, MC Super namba moja Tanzania, East Africa, Mashariki na Kati, International Master of Ceremony. This person my brother, mimi napendaga kusemaga aulai mwili wangu na kuinywa damu yangu, asema Bwana, ukaa ndani yangu nami ukaa ndani yake. Twende we. Aulae mwili wangu na kuinywa damu yangu, asema Bwana, ukaa ndani yangu nami ukaa ndani yake. Twende. Aulae mwili wangu na kuinywa damu yangu, ana uzima wa milele. Njoeni, njoeni enyi wenye njaa, njoeni enyi wenye kiu, njoeni kwangu niwashibie. Mtanivulia kwa sauti yangu kama vile spika msondo. Irene karibu, wote karibu sana kwa ajili ya burudani kwa mama. Irene anatoa zawadi kwa mama. This person my brother gotta be. Respect, I love you so much, I love you for everything. Karibu sana. Karibu wote.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana dadangu, Mungu akubariki sana. Asante sana. Mimi nimelipokea hili swala kwa furaha sana. Asante sana, maana sikutegemea kama utanikumbuka na mimi. Nilikwambia mchana nilikuwa Dodoma, lakini nimefika huku kwa sababu ya kumsupport pia mdogo wangu. Mungu akubariki sana. Mimi nitamke tu neno la kitumishi, Mungu aendelee kukujazia pale mahali ambapo unatoa, kwa sababu ukiweka agano hili la kufurahi na mtoto na mama na watu wakala wakaenjoy wakafurahi, basi Mungu anaendelea kubariki zaidi. Asante.